Yes bana Mandala. Kwema ndugu yangu.
Ami fresh mdogo wangu.
Sead Ramovic anahusishwa kurudi ndani ya klabu ya Young Africans na aliondoka mwenyewe. Maswali, kipi kilimuondoa na kipi kinachomrudisha?
Wenyewe wanasema mfamaji haishi kutapatapa.
Una maana gani?
Yaani Yanga sasa hivi wanatapatapa, washike nini waache nini. Yaani naonea huruma, Yanga naonea huruma sana. Na hakuna kitu kibaya kama anguko. Sisi Simba tulipopataga anguko kipindi kile kutoka kuchukua ubingwa misimu minne mfululizo tuliumia sana. Hili ndo anguko shehe.
Wanataka kumrudisha mzee wa Gusa, achia twende kwao.
Kumrudisha yule kocha afu wachezaji una. Ya unarudisha mzee wa Gusa achia, afu wachezaji wa Gusa achia hawapo. Yaani viwango vimeshuka. Tunaposema hapo maana yake viwango vimefanya nini?
Umeshuka.
Vimeshuka, decline of performance, si ndio? Kocha huyu kaondoka, mmemfukuza wenyewe, walimfukuza, aliondoka mwenyewe.
Aliondoka mwenyewe.
Haya, kaenda kwa kazurura, mnataka mumrudishe tena eti aje aguse achia. Sawa, mnagusa achia. Yanga wameishiwa mbinu.
Yanga pengine wameridhishwa na walichokiona kile.
Wameishiwa mbinu. Yanga ameishiwa mbinu. Yanga ameishiwa mbinu. Alafu eti wanatarajia eti huyu kocha aje awape mpira biliani. Wanatarajia eti huyu kocha aje awape mapinduzi. Yanga wasajili, watafute wachezaji wa maana, waache kuleta siasa.
Yanga?
Watafute wachezaji wa maana baba. Dunia ishabadilika, sio kwamba kukariri tena eti oh si nini. Haya, utabadilisha makocha wote. Uteta si gusachia, usitamleta nani? Viwango vya wachezaji, huna viwango vya wachezaji haya. Hilo Gusachia alienda timu gani? Kutoka alienda wapi?
Belouizdad.
Kilichomtoa huko kitu gani utakamrudisha tena? Sio huyu, tunataka watamrudisha banga nani huyu? Sijui mara Gamondi, mara Gusachia, yani wanatapatapa, mara Nabi, mara sijui nani, mara tukamchukua Ucho, mara yani kile anachokifanya hakikai.
Nabi.
Baba, nikikuonyesha magrupu ya Yanga.
Magrupu ya wananchi wale.
Narudia. Nikikuonyesha vugu vugu la Yanga. Oh, Wasiki na Godi Yanga.
Nini kuna magrupu wanasema anaitafuna Yanga yuko ndani kwa ndani.
Wasiki na Godi Yanga wanavyoongea. Wenyewe, sio mimi, Wenyewe.
Wenyewe. Unataka kuniambia kwa ndani ya Yanga hakuna utulivu?
Wenyewe, tunamsikia. Kwani Godi Yanga cheo chake unakijua yule Yanga?
Mimi sikifahamu.
Ana cheo kikubwa kwa mashabiki mpaka anaongea kwamba anaitafuna Yanga ipo ndani ya Yanga humu humu. Ubaya ubwela.
Nani huyo?
Baba, ubaya ubwela.
Mmeweka jinamizi bure.
The bad is back. Na sisi tumeweka kitu chetu pale kimeweka hivi. Tumeweka kitu kinaning'inia hivi. Yaani sasa hivi Jangwani tumefunga drone yetu na sisi hivi.
Ndio maana wameangusha alama mbili.
Ya drone yaani sasa hivi wanachokifanya Yanga sisi tunakijua. Chochote, yani sisi huyo kocha kabla hajamwacha sisi tushajua.
Mandala wewe.
Wanachokifanya Yanga sisi tunacho.
Mmeshapandikiza.
Tumeweka drone pale Jangwani, yani drone hivi tumefunga. Kwenye ofisi za engineer tumefunga drone. Sijui kwa Ally Kamwe tumefunga drone. Chochote Yanga wanachokifanya tayari si taarifa tunazo.
Kwa mna nini?
Na washashtuka tayari kwamba sisi kuna watu tupo nao pale na kuna kazi inaendelea na bado kazi iendelee.
Nani huyo aliomba umo anawatafuta?
Wewe hii Simba tumeamua sisi tufunge drone tuone mambo haya yanavyoendelea. Kwa msimu huu Yanga chochote atachokifanya kuna kitu kinaitwa data given.
Kwa ule kocha kumuondoa pale ni kama tu zuga zuga mwana, lakini bado haitakuwa tiba.
Kocha alishafukuzwa muda.
Muda sana.
Bwana, kocha ashafukuzwa muda tu, ashaandikiwa barua yake muda aondoke. Kwa hiyo hapa Yanga wana aibu, wanajifikiria waje vipi kwa waandishi, wanakujaje, waongee nini? Kwa hiyo Yanga anachotaka kukifanya kwamba kocha hawamwandiki taarifa kwa umma, si thank you hawaandiki. Waache kufanya kutambulisha tu kocha mpya. Kwa hiyo anataka waue so, hawaandiki kwamba thank you, halafu anatambulisha kocha mpya. Alafu mnaanza kujiuliza kocha kaja kufanya nini, kufanya nini. Kwa hiyo nataka wana technique hiyo. Kwa kuwa tuna drone zetu tunaelewa mipango yao. Na mpya usiojua wanataka wamrudisha Ligi ya Ucho. Waitamani ligi ingerudi nyuma, usajili upya wamrudisha, wamsajili Ligi ya Ucho arudi tena acheze. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi taarifa zao tunazo. Yanga mnachokifanya sisi tunacho hapa.
Yanga kila?
Chochote mtachokifanya, on the data given.
Yale yamegeuka tena.
Shemeji yako umemuona? Shemeji yako kwanza umemuona?
Sema hicho.
Baby umemuona baby? Chuma hiyo.
Chuma hicho.
Umeona umeme? Ah, sio poa. Umesikia? Yule kule shemeji yako. Umeona? Na hawezi kuwa Yanga. Shemeji yako hawezi kuwa Yanga.
Hawezi kuwa Yanga.
Ah, wewe piskali zote zipo Simba.
Tuendelee Mandala.
Yaani msimu huu tulichoamua kutengeneza kwanza jezi kali ili tukusanye mapiskali wakali. Tukishakusanya mapiskali wakali, twende nao na msimu unavyoendelea. Si ndio? Kwa msimu tena na mapiskali. Wadada wa Yanga wote wamerudi Simba sasa hivi kwenye jezi kali. Amua tunaita mabeki beki HB Samboy. Kwa nini madada Yanga asije?
Wadada wote warudi.
Haya, kocha yule pale kaja Sharobaro nini mixer ile matatu nini. Na mimi baba nishanua pensi sasa hivi, nina pensi.
Wanasema bila shisha. Leo umenunua pesa.
Kama John Cena vile.
Unaashiria nini sasa?
Yaani kija uwanjani kama John Cena hapa na litatu limekaa hapa.
Unaashiria nini?
Hapa hapa nina kipuli.
Wewe unataka weke kiburi.
Wewe sasa namwaza Kisugu atakuwaje? Akivaa pensi.
Bado mguuni sasa.
Kisugu atachora tatu.
Bado mguuni.
Ah, hiyo atanisamee. Kina pasi milioni. Ni mwaka kuchora tatu. Pasi milioni piga tatu lako hapa, Kisugu piga tatu, pensi kali nini, kipuli afu ile, afu pila kubwa.
Wanasema bila shisha.
Pila shisha, pila kubwa, pila tozi, pila nyangema. Alafu leo mnasemaje?
Wachezaji
Deruku Rushaina alivyokuja hapa watu walisema tozi anzi mpira ule pale. Anakuja nini tozi? Anafanya kazi chafu afu achafuki. Ushaikuona mtu hivi?
sasa wanasema watu watakuwa wanalewa tu wachezaji.
Sikiliza, anafanya kazi chafu afu achafuki. Alafu kocha anafegi yuko hivi.
Anavuta mpaka kwenye benchi.
Hapa namba wewe. Nenda hapa, sogea hivi. Alafu pira linapigwa kama la Ulaya. Sogea hivi.
Nani sasa huyo anayetupia maelekezo sasa?
Hapa anapiga hivi anachungulia hapo. Morris Blam, ingia kati. Yaani utumii nguvu kubwa. Umeelewa vizuri?
Mvaa uhalisia sasa ndio yuko kwenye benchi.
Yaani sisi tunataka tuonyeshe kwamba mpira una uwezo kwa ufundisha au kwa ucheza kwa kurelax na kuenjoy. Sio lazima kutumia nguvu eti muda wote umenuna kocha hivi umenuna kama nini. Kwa hiyo kununa ndio kocha. Kununa ndio kocha. Sawa umenuna ndio kocha. Kununa ndio kocha. Muone Samto Sharobaro kwanza alivyotua tu siku ya airport.
Mandala.
Wa kocha alivyotua tu siku ya airport. Ni kamera yote imemfuatilia afu yuko hivi anaangalia anawachora tu. Ah!
Sana sana.
Oh, hadi Mangungu sasa hivi atavaa kipuli.
Au sio?
Simba.
Hadi mwenyekiti.
Ah, wote sasa hivi Ahmed Ally ashachora.
Tayari.
Ahmed Ally kachora. Mimi nakuchora saizi tatu langu.
Na unaenda kuchora.
Alafu pensi moja ya hatari, alafu chini nina raba moja ya Maxi.
Unachora wapi na wapi?
Tatu tunalipiga hapa. Alafu na kipuli changu hapa cha mdogo mdogo nikiingia hapo hivi tu mwendo wa hivi.
Na wapi tena? Sasa
Vipi kuhusiana na Folz toka amefika amenuna?
Fozi nani kocha cheki mtu aongei. Mtu aongei, hacheki, hanuni, hali, yani sijui, yani kama sanamu. Yaani ukimweka yule na kama yale masanamu akakangua kuuzia. Yanga nyewe muogopa, amejua hasia kawajini, wafuka nini Yanga atakamwacha, watu wanamwacha. Ameshtuka hasia kawajini huyu. Huyu mtu acheki, haongei, hali, hapo kakaa tu hivi.
Mandala wanasema mtaleta wengi na huyu hataweza kuifunga Young Africa.
Nani? Nani? Huyu Pilashisha.
Pantev.
Pilashisha Pentevu anaitwa.
Bila shishi. Pete.
Ah, Pentevu.
Nimekosea namna kuitamka.
Mandala Pentevu.
Hatari sana Mandala.
We, Mandala Pentevu. Hapa nina cheni langu linaning'inia.
Msemo lako hapo.
Hapa linaning'inia, hapo cheni limekaa hapa linaning'inia.
Una pegi mtuni aliishi.
Hapa na lile lisaa fulani la milioni 77 lile.
Sawa. Linaning'inia kidogo.
Sala milioni 77 hapa kwenye nini hapa.
Milioni 77.
Hapa na midude yangu ile kining'inia hapa 250 milioni.
Wakati wa kipato chako shilingi ngapi?
Na wote kuja kipato. Tunadunda tu hivi. Chini kwa ya Max ipo chini. Wote wanasimba wote tumekuwa matozi msimu huu. Wote matozi.
Hebu vae uhalisia sasa, fanya kama unamuona yuko kwenye mbao ndefu pale.
Yule sana kana fegi yake anapiga hivi tu. Keep there. Yeah, go go. Anapiga moja. Hey, squeeze. Squeeze, move, move, move. Ana mambo mengi yale.
Sio?
Kisha balo.
Mandala, inasemekana kwa kocha wenu bwana ana sifa za kukaa kwenye benchi wakati mechi ikiendelea. Hii kwenu mnaichukuliaje?
Yule sio kocha.
Ni manager.
Yule ni manager. Umeelewa? Yule ni sio kocha, yule ni manager. Yaani ndio maana nikamwambia yule kazi yake ni kukaa hivi, hapo anapiga anaangalia kwenye madhaifu. Anamuita Matola. Matola, come, come. Hang the back on the move girl and squeeze and keep down, it's okay, no problem. Ndio kitaalamu huyo.
Tunasema mmenyang'anywa kocha mnakocha. Mnatafuta manager.
Kitaalamu.
David.
Ah.
Wenye pesa wamemchukua.
Kwani kocha ni nini? Kocha ni nini?
Kocha ni kiongozi wakati mechi inaendelea.
Ah.
Acha hizo mdogo wangu.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru. Usimwite shemeji yako pumbavu.
Njoo.